Niliambia vijana wenzetu, nyinyi mnapigana, mjui mnapigania nini na mnahitaji nini, mnafurahisha watu wachache. Sasa tena tumepoteza vijana wengi ambayo hawana hatia, lakini tumepoteza kwa sababu ya viongozi fulani ambao walianza kuongoza since Moi mpaka leo. Hao ndio wako kwa uongozi na wataki ku... Kama ni mambo ya wanajifanya kwamba wanashughulikia vijana kazi. Karua atuambie wakati alikuwa minister aliandika watu ngapi kutoka Kirinyaga. Gachagua atuambie watu ngapi alifanya akakuwa polisi DO wakati alikuwa DO. Atuambie wakati alikuwa deputy president amewacha watu ngapi kutoka Murang'a, Kiambu, Nyeri, wangapi aliandika, ambao anaona ya kwamba akitoka watafukuzwa kazi. Mambo ingine ni historia ya Eugene Wamalwa, wawache kutumia vijana in the name ya Gen Z ili wakuje wapindue serikali. Na mimi naambia President William Ruto lazima pia ukuwe president. Watu walisema Moi ni mjinga hajasoma, lakini alikuwa president for 24 good years. Usibembeleze mtu. Mimi nasema kama watu wako genuine yawa 20 10 years, kama ni mambo ya kuua, Uhuru aliua watu wengi sana through Michuki na through Matiang'i na jamaa alikuwa anaitwa Kibicho. Unaona, watu wako lalamika, vijana wengi waliuliwa mamtaa hizi mamtaa Dandora, Kayole, Huruma, ili waliuliwa enzi ya Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa sababu gani? Au vijana wote pia walikuwa wanauliwa juu walikuwa wanatafuta vile wanaweza survive, walipigwa risasi na wakaenda. Mimi nilipoteza marafiki zaidi ya 10 na kitu hawako, unaona. Na Uhuru alichukua kiti kama ni kijana, hakushughulikia vijana wenzake wakiingia crime. Ile kazi alipea vijana ni kazi mtaani. Kibaki ilikuwa president alileta kazi kwa vijana. Saa hii Ruto pia ameleta kazi mtaani. Mimi nasema ya kwamba president, pia vijana wamechoka na kufanya kazi mtaani. We change system ingine, vijana wanaweza andikwa. Tuko na vijana ambao wamesoma, vijana wako na capacity, wako na papers. Hiyo story tunaulizwa ya kwamba kijana amesoma kutoka Dandora, Mathare, Korogocho, Nyalenda, wapi huko, wanaambiwa ya kwamba leta experience. Experience huwezi pata kama hujapewa kitu ya kufanya. Watu wapewe kazi, then wapate experience, then wapewe kazi ingine. Na mimi nataka kusema ya kwamba Mr. President, na nataka kuambia watu wa Mount Kenya, wacheni ubinafsi. Mungeandamania Kibaki wakati alikuwa anaua watu Michuki akisema ya kwamba lazima auue watu wanaleta mchezo, tungekuwa serious. Mungeleta hiyo maandamano, tungekuwa sehemu yenyewe, tungesema Ruto pia ni mbaya. Wakati Uhuru hakuleta nini, watu waliiba sana, wakina Murathe walitengeneza pesa mingi wakati wa corona wakikuwa ndani ya Uhuru, hamukuandamana. Uhuru akitoka kuongozi, mafuta ilikuwa juu mpaka chumvi. Kwa serikali Uhuru ndio chumvi ilikuwa juu, mafuta ilikuwa juu, hata bei ya trust ilipanda wakati Uhuru, hamukuandamana. Leo mnatuambia ya kwamba Ruto ndio muuaji, economy ni mbaya, vijana wajaandikwa. Mtuambie enzi ya Kenyatta aliandika watu ngapi? Mtuambie Kibaki aliandika watu ngapi? Mtuambie Uhuru aliandika watu ngapi kutoka kwa jamii gani? Then tujue ya kwamba hii vita ni vita ya Wakenya, sisi wote tutokee na tupigane, tuwache kupima akili ya watu. Na mimi nataka kusema ya kwamba musiwekelee Raila Odinga eti mafi ikikwama kwa matako yenu Raila, kitu ikifanya nini Raila, nini Raila, Raila my friend, Raila alitaka kura na William Ruto, mkasema Raila sio option. Alitaka na Kibaki, mlisema sio option. Wakina Martha Karua ambao wanataka haki leo kwa watu. Martha Karua alifanya watu wakakufa 2007 wengi wakikataa Raila Odinga asikuwe president kama kwa KICC. Hiyo amesahau. Wana leo wanasema kwamba Raila Odinga ameingia kwa blood based government. Kalonzo 2007 wakati nchi ili watu walikuwa na wana, wewe ukasema unapita katikati yao, uliingia kwa vice president kama watu ngapi walikuwa wamekufa? Watu ngapi walikuwa wamekufa? Mkisema William Ruto amejenga kanisa, amejenga kanisa State House. Uhuru alijenga nyumba ya pombe ya 1.3 billion, nyumba ya kukunywa pombe, hamukulalamika. Nyinyi mnalalamika mtu amejenga nyumba ya Mungu, juu wale pia wanafanya State House lazima wakuwe na mali ya kuabudu. Iko wafanyikazi wa State House wawezi toka wakuje Kawangware kanisa, wawezi toka president akiwataka, lazima watengenezewe mali ya kuabudu. Lakini Uhuru alitengeneza nyumba ya mbinyu ambayo pombe moja ilikuwa inabaiwa 300,000, hamukulalamika. Ruto amefanya vizuri, amevunja nyumba ya Uhuru ya pombe, ameweka kanisa. Mnasema Ruto amefanya blunder kwa kuvunja mambo. Hii nchi ni nchi ya Mungu. Na mimi naomba President William Ruto, vunja hizo mambo ya shisha yenye Uhuru alijenga huko, toa hizo nini ya shisha, toa nini ya pombe, jenga makanisa na mosque. Ni sisi tunakusupport. Wale wanapinga wewe ni watu walevi wengine, wakina wa Eugene Wamalwa ndio wanapinga wewe, unaona. So mimi nataka kusema ya kwamba Hii mambo ya kujifanya eti Ruto akipaka rangi, hiyo ndio mnaongelea. Amuongelei maendeleo ambayo anafanya, amuongelei manyumba, amuongelei mamradi, mnaongelea tu, oh, amepaka rangi nyumba, oh, bibi yake alivaa nguo hii, oh, Salina ameenda sijui wapi, oh, Raila Odinga amefanya. My friend, hii vita ni vita yenyu na msiweke Wakenya mkisema eti Wakenya wamekasirika. Mimi sijakasirika na mimi ni Mkenya ama mimi ni Msudan na mimi sijakasirika na Ruto. Wacheni kuwekea watu ya kwamba watu wamekasirika. Na mimi nataka kusema kama unataka kujua ni ukweli, Tana River watu wako andamana, Mombasa watu wako andamana, Kilifi watu wako andamana, Kisumu watu wako andamana, Migori watu wako andamana, Nairobi watu wako andamana. Mnasema eti Kenya, Kenya, Kenya. Hii Gen Z kiongozi wao ni nani kama si kina Gachagua na kina nini? Mimi naambia Gachagua na mimi naambia president, lazima Gachagua awekwe ndani kwa sababu hii chama yake ya DCP tumepata ni chama inakuwa funded na Al-Shabaab. Kwa sababu chama gani watu wakienda maandamano wanachoma tu building? Ni vile tu hawana bomb, wangepiga hizo mabuilding bomb. Wakifika kwa building wanachoma, wakitoka kwa building wanachoma. Kwani maandamano ni ya Quickmart? Ni ya kuchoma mama vitu za watu? Na anakuja anasema yeye shikwa, huyu jamaa awekwe ndani. Na sisi tunasema ya kwamba President William Ruto, mimi naambia Wakenya, Ruto hatapita 2027 kwa sababu anapendwa. Hata pita 2027 kwa sababu ati amefanya kazi. Atapigiwa kura 2027 juu ya sympathy. Mumemhangaisha kuliko Uhuru, na Uhuru pia alifanya mambo mingi. So Wakenya watakaa waseme kwa nini huyu jamaa anahangaishwa hivi? Hiyo ndio itafanya Ruto apigiwe kura 100 plus 1 by saa 5. Mimi nitakuwa na suit, tunaenda State House kukaribisha Ruto term yake ya pili. Unaona, mimi nataka niwaambie maandamano Kenya tujaona ni ya uchi. Chukueni wakina Njeri, wakina Siko waandamane town uchi. Hiyo ndio itashtua hata international community ya kwamba maandamano ya Kenya watu wanatoka Thika Road uchi. Hiyo ndio maandamano. Hii ingine tumefanya sisi, tumekuwa kwa hii maandamano tumejua. Na wacheni kuwekelea Raila Odinga kila kitu ya Raila Odinga, o Raila amefanya, hamukumpigia kura. Msilazimishe sisi kuandamana. Tunaambia hata Wajaluo wale wamekufa, nasikia Ngong wameuliwa. Kama ulienda hiyo maandamano, hiyo ni yako. Sisi Wajaluo tuko kwa hiyo maandamano, hiyo maandamano tuko kabisa. Sasa hivi Wajaluo tumeanza kunona, hata wasichana wazungu wanaanza kutusumbua juu mwili yetu imeanza kukuja. Sasa hii hatuko kwa barabara. So maandamano hiyo yenyu nyinyi muendelee. In fact hii saitani ya maandamano ilikuwa kwenyu kwa kina Matiba. Sisi tukachukua hiyo maandamano tukakuwa nayo. Tumerudishia nyinyi shida yenu ya maandamano. Na vitu mkichoma alafu mnatuambia eti Ruto alitoa watu na eti alitoa watu wakaenda kuchoma sijui Murang'a wapi. Nani anaweza kuja kusoma Migori? Eti utolewe Nairobi hapo uende uchome Migori kwetu. Eti utolewe Nairobi uende uchome ama utolewe area fulani uende uchome area fulani. Wacheni ujinga. Mnajua vizuri mmejiaria na mnakuja kuwekea Wakenya wote wajiare na nyinyi. Tunasema William Ruto kuwa president na tunajua Ruto hata saa hii sasa hata sio 10. Badilisha constitution president uende miaka 20 ndio wapate adabu. Miaka 20 si hata 10. Hiyo 10 tumeona ni kidogo kulingana vile unafanya kazi na kisungu yako, 10 ni kidogo. Ongea na baba tubadilishe constitution uende miaka 20 ndio wapate adabu. Unaona? So mimi nataka kusema ya kwamba enough is enough. Hii mambo ya kuletea watu kisirani na nini na nini, hii haiwezekani. Haiwezekani. Nyinyi pia mliongoza vibaya. Kwanza nyinyi ndio wakati yenu watu wakienda kutafuta kazi, jina ikipatikana ni Ongeri, ikipatikana ni Onyango, ikipatikana ni Chacha, ikipatikana ni Mwende, haupewi kazi. Lazima ukuja na jina inaitwa Njoroge. Hii kitu mlidanganywa kwamba nyinyi mliletea watu mlileta nini mlileta uhuru Kenya hii. Ndio inawadanganya. Uhuru hamkuletea Wakenya, mlileta uhuru ya shamba zenyu na Uhuru ndiye alichukua shamba mingi kwenyu. Hakuna mtu mlimpigania uhuru Kenya hii. Kenya hii mlipigana kama mlifukuza wazungu gani wasipande maembe? Wajaluo mlitoa wazungu wangapi wasikuwe na samaki? Waluhya mlitoa wazungu wangapi wasikuwe na miwa? Wakisii mlitoa wazungu wangapi Kisii ndio wasikuwe na ndizi? Wacheni upuzi. Mlitoa wazungu kwanza, sio hata wazungu. Hamkupiga wazungu kwa sababu enzi wazungu wakina Rambo walikuwa, wakina Komando walikuwa, mungetoa hao wapi? Wangepiga nani hiyo enzi? Mulipiga kasi baba ya kina nani wakina Maura albino. Mulipigana na maalbino hapa, mnatuwekea kwamba mulipiga wazungu. Mazungu gani? Wazungu wa kwenda wapi? Mnatutishia kila siku eti Mau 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 matako. My friend, kila mtu Kenya hii ni Mau Mau kivyake. Sasa hii system ili change. Sasa hii mna deal na Mau Mau, mimi ni Mau Mau kivyangu na Wakisii ni Mau Mau kivyao. Hiyo Mau Mau yenyu hiyo mwambie watu wengine, si generation. Hii generation wanataka hospitali, wanataka nyumba, wanataka kazi, si mambo ya vitisho. Hizo vitisho pelekeni wakina Dedan Kimathi. My friend, uhuru mlipigana, mtalifaidika na uhuru ya shamba zenyu ni family ya Kenyatta, sio sisi, si Waluhya. Mtuambie Mluhya mgani ako na shamba Murang'a, mtuambie Mkuria mgani ako na shamba Nyeri, mtuambie Mjaluo mgani ako na shamba Thika. Si ni nyinyi tu? Ni mwanadamu tu mtutishie ati yo, hii Kenya haiwezi ongozwa bila sisi. Nyinyi mlisema ya kwamba nyinyi ndio mnazaa viongozi, mnaweka viongozi na mnatoa viongozi. Toweni Ruto peke yenu na mtamtoa through hiyo maandamano.
Kwanza juzi tuliona tu baba angekubali tukuje pale Kamkunji, vile sisi supporters wa Raila Odinga wametamani nyinyi, tungekuja hiyo siku. Vile baba aliona akasema wacha tuwakae, baba anapenda hii nchi. Hiyo siku rungu mungekula hii town. Amunge tena kutuchezea na kutusi jina Raila Odinga kila siku kwa media. Oh, Raila ni mzee, oh, Raila nyamaze, oh, Raila afanye nini? Raila supporters wake sisi tumeridhika. Sisi Raila Odinga akituambia tutoe nguo uchi tunatoa, akisema tembea uchi tunatembea, akisema tukae chini hatuulizi swali. Na mimi nataka kuambia the moment Raila Odinga atabaki na William Ruto, by saa 5 Ruto atakuwa president State House. So nyinyi hii mambo yote mko na maandamano 50 years, mfanye zoezi na mkuje zingine niwaambie vile tayari inachomwa. Mkuje zingine jioni munipe classes ya kufundisha nyinyi vile tayari inachomwa. Mko na maandamano 50 years mkiandamana. Unaona, mmechezea watu akili sana. Mlisema sisi hatuwezi kuwa president tujatahiri. Wakisii wameshinda hapo wakitahiri, kwa nini mjawapea? Waluhya wameshinda wakitahiri, kwa nini mjawapea? Wakamba jirani yenu ambao mnaita makazini wameshinda wakitahiri. Leo mpaka nani Kindiki ambayo ni mtu wenyu. Kindiki ameshinda Wameru na Embu ameshinda wakiwa support. Leo mnasema eti ako na sauti ndogo. Kwani uongozi inaongozwa na sauti ama na mwili na akili? Sasa leo mnatuletea akili. Unaona, juzi mlisema sisi hatujatahiri ndio tulikuwa tunachoma vitu yetu, tunachoma vitu tunani. Sasa nyinyi ambao mmetahiri, kwa nini mnaiba supermarket? Na mmetahiri ama vitu yenu sasa imerudi kwa imekuwa firimbi. Ndio mnaiba vitu zenyu mkichoma, alafu mnakuja mnasema eti president alibeba watu, eti government ilibeba. Ni vijana wenyu ambayo hawana kazi, hawakuwa empowered na Uhuru Kenyatta, Mwai Kibaki na nini Uhuru Kenyatta. Ndio kama empower vijana wenyu ndio wanaenda kuiba. Ama mjuange nyinyi ni waizi, mkipata nafasi mtaiba mjui. Leo mnataka kusema ya kwamba Ruto ndiye ameletea nyinyi waizi. My friend, wacheni ukora. Mimi nataka kuambia Wakenya, hii vita ya William Ruto si vita ya economy, ni vita ya Wakikuyu kuingia uongozi na backdoor. Walijaribu wakati wa Moi 1982, wakawekelea Raila Odinga, wakaweka ndani, wakasema Raila Odinga alikuwa anataka kupindua nchi, na hiyo ilikuwa kina Njonjo na kina nani walikuwa wanataka kupindua nani. My friend, ngojeni Ruto 2027 mtoe through kura, si through hiyo mpuzi mnatoweka nayo eti Gen Z, eti Gen Z wameka.